Hey, good morning, good morning people. Hey, hey. Danger roading. Danger ahead. This is an hazard. The danger is roading. There is something in front which is not good. Hey, hapa sasa ndio huko una drive barabarani, halafu unaona sign imefanya hivi, halafu katikati ikaweka a question mark, ikakwambia there is danger ahead. Slow down. Bwana Senior Dave, slow down. There is danger that is roading. Slow down. Mimi nikiangalia huyu jamaa wa IPOA, for real, that is why I'm telling Senior Dave to slow down. Danger ahead. And for sure, if Senior Dave, you will not be serious with what we are telling you, hey, you will come to see. You will see that danger with your own naked eyes. Si eti tunalaani, si eti tunasema kitu mbaya, but we have seen. Hata Senior Dave mwenyewe amesuku na amesema, how this man is talking with the phone too much, too much, too much. The man is talking phone kila wakati, hey, hi mkubwa, nini, hey, hey, hey. Simu ni mingi. How can you trust this guy? For real, if we are to trust this man, Senior Dave, you must first sanitize that phone. And I don't know, unaweza ukatumia mbinu gani mpaka huyo that guy akakubali kuwa sanitized. Manake ni mtu ambaye mmekutana na yeye na wewe ndio umemtafuta, kisha na maana uko na shida. Halafu uanze kumwambia wewe, wacha kwanza tukusanitize, leta hiyo simu yako tuangalie, tuone kama kweli you are good ambayo unaweza ukatusaidia. Mwenyewe atakuuliza maswali, if you don't believe me, mbona ukanipigia simu kunitafuta? Na hata hivyo, this guy, mbona yeye alipopigiwa simu? Unajua kuna maswali mingi hapa tunajiuliza. Tunajiuliza maswali mingi. Mimi hapa sioni kama there is good news. Lakini if it is good news coming, God knows. Lakini kivyangu mimi ninaona some danger. For sure my people. Sitaki kuficha zile hisia zangu ambazo ninasikia na vile ninaona the way I feel. No. Yaani mtu azungumze na simu mpaka tena mukae chini kumungojea, kumuangalia while making conversations. Kwanza hata hiyo jana nikiangalia ameshatoka kule kwa barabara immediately, ameingia kwa gari, ni masimu tu, ni masimu tu, mpaka akaongea with the guy ambaye alimpatia Senior Dave namba ya simu ili huyu jamaa hawasaidie. Akamwambia nishakutana na hawa watu wenye ulinitumia niwasaidie. Nawe waambie wasio wanakuja tu hivyo hivyo, angalau wakuje na pesa. Huyu mtu ametanguliza mbele pesa kama hiyo tumbo yake. I'm telling you the reality. Vile ametanguliza pesa mbele ni exactly vile hiyo tumbo yake imetangulia mbele hivi. Hiyo ndio pesa imetangulia. Kwani hata ukiangalia huyo jamaa, kwani wewe wafikiria huyu jamaa anakula sima? Kwani wewe wafikiria huyu jamaa yeye amenona aje? Hiyo yote amenona mpaka trouser inatetemeka, ni kama ni mawe yako ndani ya trouser. Hey! Hiyo ni pesa, hiyo ni pesa bro. Hiyo ni pesa. It shows au huyo jamaa amekula, ametandika. Alafu ukuje hapa kusema eti unamuita akuja kukusaidia kimungu mungu tu. Vile DCI Fred anasaidianga Senior Dave. My friends, no. Uongo. Mimi ninaona kuna kitu hapa. Na huyo jamaa Senior Dave, mpaka uwe mpole, umuangalie kwanza vizuri. Unaweza ukapata ni deal imetengenezwa ya kuenda kumuokoa OCS. Manake OCS saa hii anajua ako in danger. OCS anajua kisaa mramba. Na niliwaambia vizuri sana, the moment Senior Dave amefanyia yule OCS sanitization, kitaramba OCS, kitaramba OCPD, Kitaramba yule jamaa anafanya kwa kazi kwa ofisi ya Ministry of Interior, kitaenda kuramba watu wengi sana. Sasa kuna uwezekano kuna hawa watu wenye wameona hapa sasa huyu jamaa akiendelea hivyo kimeturamba. Wakachukua wakapanga njama ya kumgeusia kibao Senior Dave. Wamepiga hesabu mzuri, wamempatia mtu ambaye wanamwambia ni jamaa wa IPOA ambaye atakusaidia kuripoti hizo kesi zako kwenda kwake ili OCS aweze kufungwa kisheria, which is good. Lakini umekutana na huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza unamwambia ofisi yake eti mimi sina ofisi, mimi ninafanya tu kwa field. How? You know, we have been working in some offices whereby tunaenda field. Hata kwa bank. Let me give you a very good example. Kwa bank kuna field masters, kuna field manager. Wanatoka kwa office wanaenda kwa field kutafuta hiyo wateja, kufanya nini na mambo mengine mengi mengi. Huko kwa field kutembelea wateja, kuangalia huko nje kunaendelea vipi, but an office is there. So if you tell me that you don't have an office but you are operating out there, how are you operating? Where are you operating from? Wakubwa wako wako wapi? Mahali wakubwa wako wako, is that an office or not an office? It's an office, my friends. There is no way. Hata by the way, let me tell you, kazi ya insurance. Kazi ya insurance, people do from the office. Lakini unawapata mostly they are there in the field. Maana lazima watoke huko kwa field, watafute tafute wateja na mambo mengine kama hayo. But they don't like an office, it we don't have an office. Kisha na maana kwa sababu sisi huwa tunafanya kazi kwa field. Hey, that's nonsense and a very bad omen. And that is an hazard. Hiyo inatuonyesha exactly how bad the situation is. I'm telling you the reality, my friends. Huwezi ukaniambia eti yeye ni jamaa wa IPOA anafanya kazi kwa field eti hana ofisi sasa. No, there is nothing like that, my friends. Hiyo hakuna. Hiyo ndio mimi nimeanza kumshuku huyu mtu na nimeweza kumwanalyze, nimeona kuna mambo kadhaa, mambo mingi mingi ambayo yananifanya mimi ninaona there is something wrong somewhere. There is something which is not working well. Kuna kitu ambacho hakiko vizuri. That is why hata nimeona Senior Dave amesema to a point we had to sit down, look at this guy making phone call. Hey. Atawasiliana. Mtasikia akiongea tu maneno ya kawaida. Oh, wewe fanya hivi, tulikuwa tumefanya hivi nini. But they have a seal in communication. They have a secret in communication. You may hear what they are talking about, but what they mean is very different. Kumbe ni nyinyi mnaongelelewa kuhusu. The moment mnatoka hapo, mnajipata mmekamatwa, mtashangaa. Mtakaa tu somewhere mkijiuliza maswali. Hii haya mambo yamefika aje? Nduru. Hii mambo imefika aje hapa? Ilianzia wapi? Hapo sasa mtakuwa mnajiuliza maswali mkiwa mmeshikanishwa, mmeekelewa kwa kona, you don't know what's happening. Kitumbua kitakuwa kimeingia mchangani. So mimi, my appeal is to Senior Dave to be more careful with this man. But anyway, hatutaki kumdoubt, tukasema ni mbaya. Maybe anaweza akakuja hapa tena akatusaidia, tukaona mbingu imeshuka. But with all that, maana that is our expectations. Our expectations ni hii kesi iende vizuri, angalau hao watu ambao wamedhulumiwa wapate haki yao. That is what we want. Senior Dave apate haki yao yake. Angalia DCI Fred. Sasa amekuwa discouraged kabisa from working. Hayuko. Hata we are asking what about DCI Fred? What's happening? What? Ni nini? Hata yeye apate haki yake aone kweli hao watu walikuwa wamekosea. Harudi kazi. That is what we want. Lakini if again mambo yataenda yakienda hivi hivi juu chini tena yaharibike. Hey, my dear friends, that will be very bad. That will be very very bad.
Anyway, my friends, mimi sina mengi, tutulie, tuangalie, manake we are here and everything tunaleta hapa. But let's pray for Senior Dave. We may think that hapa sasa ndiye amefika, kumbe hajafika. Let's pray for Senior Dave. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, ili chochote kile kama kuna kitu mbaya kimeweza kupangwa mbele yao kiweze kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Let's meet on the next episode. Tunakuja bado. We are coming. Mambo mazuri yanakuja na mabaya yanapokuja lazima tuyalete hapa ndani ya Manya Media. Mbarikiwe.